Asante sana kwa wewe ambao unaangalia kipindi unatoka Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha, Mbeya, Singida, Kagera, Bukoba, Songea na Mtwara. Popote pale unapoangalia kama ni ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, asante sana kwa kufuatilia Showcase. Hii ndio sehemu pekee ambayo utakuwa unajua wanamuziki ambao wapi walipotokea, walipo na wanapoelekea. Nipo na Sara Masauti pamoja na Papa Noah. Kabla sijaja kwako Sara, ngoja nizungumze kidogo na Papa Noah.
Sawa sawa.
Mtu akikuona unavyopiga hiyo gitaa, key gani ambao unapenda kupiga sana? Au wewe key zote?
Key inatokana na mwimbaji sasa ambaye nampigia ama melody ambayo naipiga, lakini key zote ni nzuri.
Okay.
Zote ni nzuri.
Na mara nyingi kuna baadhi ya wapigaji wanakuwa yeye pengine kama let's say ni mpiga kinanda, kama amezoea kushikia kwenye C, basi anamlazimisha mwimbaji aimbie kwenye C.
Wapo, huo ni uvivu tu kwamba mtu hataki kujifunza key zote. Basi anajifunza mzunguko mmoja, anakuwa na transpose, anapiga pale pale ila ana transpose au anakulazimisha wewe uimbie kama ni C imbie hapa hapa.
Okay. Uimbie pale, uimbie hapo hapo.
Sasa mara nyingi wapiga kinanda ndo wana hiyo neema ya kutranspose, ila kwenye gita inabidi ujifunze tu zote, kwa sababu ukijifunza kitu kimoja utakuwa unapiga hicho hicho tu.
Okay. Kwa hiyo unapiga key zote. Kutana na mwimbaji anapotakia kuimba hapo hapo unampigia hapo hapo.
Hapo hapo tu.
Okay.
Hata sio kuimba, hata ukiongea tu nakupata hapa.
Kwa hata mimi ninavyoongea unaweza kunipigia kwenye key yangu.
Inawezekana.
Sawa. Kitu gani ambacho kwenye maisha yako ya muziki, kwenye gitaa kujifunza, ambacho huwezi kukisahau?
Kwa kweli ambacho siwezi kukisahau,
Mm.
labda nikumbuke tu wakati naanza mziki tu nilipata changamoto sana ya kujifunza, kwa sababu mimi nilianza kujifunza nikiwa mdogo.
Okay.
Kwa hivyo kwanza gita nilikuwa siruhusiwi kupewa, japokuwa nilikuwa mimi pia nimeanzia kanisani.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa napenda sana kwaya na nilikuwa napenda mziki sana.
Mm.
Na mwanzo nilikuwa napenda gita ya bass. Lakini sasa kwa ule udogo nilikuwa nao, kwa hiyo nilikuwa siruhusiwi kugusa chombo chochote. Sasa kitu kimoja ambacho nilikuwa nakifanya, kwa sababu funguo ya store ilikuwa inakaa kwetu, nilikuwa naingia kule store afu najifungia ndani sasa. Alafu najifunza mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kama miezi kama haikumaliza hata mwezi, nikawa tayari na idea.
Haujakatakata nyuzi za gitaa?
Kukatika zinakatika, tunaunganisha tu. Unaona? Kwa hiyo baada, yani kitu ambacho siwezi kusahau ni hicho, kwamba nilikuwa na uwezo, yani nilikuwa najifungia store ili nijifunze gita.
Yeah.
Yaani baada ya kama wiki mbili pale kanisani ikawa wapigaji hawapo. Kwa akasema, ambaye anaweza kugusa kidogo jaribu. Siku ile nimeshika tu gita hivi, ndio kuanzia siku hiyo nikaanza kuaminika sasa.
Mm.
Ndio nikapewa gita sasa, anza kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakumbukumbu nacho mpaka leo.
Okay. Sawa. Umepita kwenye bendi zipi na zipi, Papa Noah?
Bendi nilizopita ni nyingi sana. Ni nyingi sana kwa kweli, lakini bendi ambazo ile niliingia kwa makubaliano kabisa ya kukaa rasmi, East Africa Ngwasuma, Rika Nest, kwanza Rika Nest, baadaye East Africa.
Mm. Mm.
Baadaye ndo nikaja Dar. Na Dar es Salaam nilikuwa nakuja naifuata Akudo, lakini nikakuta tayari ilikuwa ishaenda kama hivi, imeshasambaa.
Yeah. Ushasambaratika.
Tarsis Masera tulikuwa tumeongea naye, naye alikuwa ananunua vyombo kipindi hicho.
Mm. Mm.
Lakini Christian Bella akawa wa kwanza ameanzisha Malaika, basi mimi nikaingia Malaika.
Okay.
Nikakaa na Bella pale, baadaye nilitoka nikaenda nadhani kama Bogos, nikaa Bogos kidogo, baadaye nikarudi Malaika pia. Ni bendi pale ni nyumbani, kwa hiyo CBO wa ni nyumbani, kwa hiyo muda wote mimi pale nakanyaga.
Okay. Sawa. Kwenye nyimbo za BongoFlava umepiga nyimbo zipi na zipi?
Kwa hivyo kwa kweli ni nyingi sana, kwa sababu nimefanya na Darasa, kuna nyimbo moja aliimba Darasa na Mario, na kuna nyimbo ya Rayvanny pia za mwanzo mwanzo pia toka.
Okay.
Nimepiga gita, kuna nyimbo wasanii wengi kina Lava Lava pia nishampigia studio.
Mm, mm.
Wengi, yani ni wengi, yani kukumbuka yani inakuwa ngumu, lakini ni wengi sana.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi studio unapigiwa tuna producer bana, njoo kuna nyimbo ya fulani njoo piga. Kwa hiyo na sisi unajikuta unaishi kwa gita, kwa hiyo kwa siku unaweza ukapiga hata nyimbo 5, unaweza usikumbuke hata ni ipi, lakini ni nyingi sana.
Mm. Okay. Kipi kinakulipa? Producer akupigie au mwanamuziki akutafute?
Vyote vinalipa tu, kwa sababu mimi pia na mimi ni mtu wa studio sana.
Okay.
Ni mtu wa studio sana, deal na audio nyingi sana, tunachora, tunatengeneza mabiti.
Okay.
Kwa hiyo Vyote viko sawa tu, kwa sababu wasanii pia hivi tunasupport kama dada zangu Sara kina nani, sio Sara tu, wengi tunafanya nao. Kwa hiyo unakuta twende sehemu fulani kuna hivi na hivi, lazima tunaenda, unapata chochote, maisha yanaendelea kabisa.
Okay. Sawa. Sara, hem shika hiki chombo chako ambacho hakitumii umeme.
Yeah.
Nataka tuimbe kidogo wewe na nani na Noah. Wewe imba kwa chombo chako, usiimbe akapela. Yaani imba kwa chombo chako na Noah pia muimbe.
Nipulize. Oh, okay. Nadhani Malaika.
Huku nani kakufundisha huko nako? Kwa sababu hiki chombo watu wengi sana inakuwa ni ngumu sana
Yeah, alafu napiga solo, unajua ambao sauti ya kwanza wengi wanapiga wanaume. So
ilikuwaje umejifunza trumpet?
kwa kweli mimi napenda sana ala za upepo.
Okay.
So nilivutiwa, nilipenda yani nijue tu chombo hichi kwamba watu wanapuliza huku inatoka alafu inaimba nyimbo, eh? Na mimi nataka kujua. Kwa mimi nina nyimbo nyingi sana.
Ila mwanzoni umetematema sana mate humu, umetemea sana mate humu kwenye hiko chombo.
Wapi?
Kwa sababu usipokijua yuko maana yake wewe
Kwanza upigaji wa hichi chombo ni lazima ulainishe hapa.
okay.
Na sio kwamba mate yanaingia, ni unyevu tu fulani ambao unapiga muda mrefu, lazima ulainisha.
Unalainisha na ulimi. Okay.
Saxophone yenyewe inapiga ukiingiza, lakini lazima hiyo.
Okay. Nani amekufundisha?
Nilifundishwa na Wajerumani, walikuwa wanakuja kila mara, wanakuja pale kanisani kwetu.
Okay.
Kwa hiyo wao walikuwa wakija wakitufundisha, wanamwachia mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu James Lindiro. Alikuwa ni mchungaji wa pale Makumira. Kwa hiyo kwa kweli hichi chombo hichi kilikuwa kinaniliza saa nyingine, kwa sababu tulikuwa wawili tunachuana, na nadhani kama atakuja kuona hii interview nadhani anakumbuka, anaitwa Baraka Makawa. Nadhani tulipishana darasa, yeye la 4, mimi niko la 5. Kwa hiyo alikuwa akiandikiwa noti. Akiweza ile noti akiitaja vizuri, mimi nikakosea siku hiyo, yani silali, yani nawaza kwa nini nimekosea. Roho inaniuma. Kwa hiyo nikiamka kesho mwalimu kwa nini nimeshindwa, yeye kapata.
Unaumia sana.
Kwa hiyo hichi chombo nimekijua kwa ajili ya ushindani yani.
Na Baraka ndo amesaidia wewe kukijua kichwa.
Yaani naweza nikasema kwa sababu gani hata yeye Amejua pia kupitia mimi, kwa sababu nilikuwa mimi nikifaulu au nikiweza, na yeye siku hiyo yani ananuna kabisa.
Kupitia wewe.
Yani sielewi ni kwaje. Yani nilikuwa sitaki kushindwa. Kwa hiyo naamka kesho yake nasema mwalimu siaje, ni mjibu nimeshajua.
Okay.
Kwa hiyo kanifanya mimi nikajua sana na ninapiga nyimbo nyingi kwa note sana tu nyingi.
Sawa. Tuje kwenye muziki sasa ambao mbali na kuimba kopi, kucheza instrument ambao wewe umechagua hiki, si ndio? Kwa nini singekuwa gitaa? Kwa nini singekuwa piano? Kwa nini singekuwa violin? Kwa nini singekuwa bass guitar? Kwa nini singekuwa drum?
Oho. Sawa kabisa. Basi mimi nadhani ni kila mtu na
Na mapenzi. Okay.
Mimi nilitaka kupiga hivi vitu vya kupuliza. Kwa nini yule anapiga afu inatoka wimbo mule, na mimi nataka kujua nionyeshe utaalamu wa kupuliza ala upepo naimba. Kwa hiyo nikaja nikapitia katika vipengele, yani ni mapenzi, nilikuwa napenda.
Okay. Sawa, ukiacha trumpet, kuna trombone, kuna flute,
Kwa hiyo napenda. Kuna hii hapa. Hii ni soprano kwa kitaalamu ambao ni ya kwanza, na hapa hapa una uwezo wa kupiga pia sauti ya pili ambao ni kwa kitaalamu wanajua inaitwa alto.
Soprano. Ni ya sauti ya kwanza, si ndio? Alto.
Kwa hiyo kuna soprano, alto, tenor na bass. Sauti ya kwanza, pili na tatu na ya nne. Kwa hiyo mimi hapa unavyoona hivi, nikipiga sauti ya kwanza na uwezo wa kupiga pia sauti ya pili kwa sababu inatumia vidole hivi vitatu.
Okay.
Tromboni na ile pale ina uwezo wa kupiga tenor na bass pale pale.
Sauti ya tatu na ya nne.
Ili mradi ujue position. Tromboni inapigwa kwa position.
Okay.
Kwa hiyo tenor ni yenyewe pia ina vidole vitatu lakini inapiga sauti ya tatu. Kwa hiyo na hiyo tenor pia yenyewe una uwezo wa kupiga bass pale pale. Yaani kama hiyo unaweza.
Wewe unaweza ukapiga hii peke yake au hata hiyo trombone unaweza ukapiga?
Trombone sikujifunza position, lakini noti zake nazijua.
Ah, okay.
Kwa sababu nimesoma noti za bass clef na hizi za G clef.
Na G-Clef.
Zote.
Sema uko deep mshikaji wangu. Hapo jua kuna watu wengine tunawacha, ila wale ambao wako kwenye vyuo sasa hivi wana enjoy.
Tunawacha, wanaelewa nini nasema.
Kuna vijana ambao wako chuo cha sanaa Bagamoyo, taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, Makumila huko sasa hivi wanaelewa.
Kwa kifupi, yani mimi ninaweza nikakwambia najivunia mimi ni mwanamuziki ambaye naringa sana kwa sababu najua noti. Yaani mimi nawaambia hivi, nyewe wanamuziki mkija kushindana mimi kuhusu noti angalieni nawaacha.
Ni wewe ni mwanamuziki ambao umesomea. Anyway, kuna kitu kimoja ambacho mtazamaji anatakiwa ukijue kuhusiana na anachokifanya Sara. Faida ya kuwa mwanamuziki na umesomea note, manake wewe unakuwa international.
Yes.
Ikitokea kuna gigi production na wewe umekuwa included, unapewa noti tu. Wewe unatoka Tanzania, tamasha inaenda kufanyika Ujerumani, unapewa noti yako, unasoma hapa.
Kabisa. Nje ya nchi wanapokea.
Ukifika kule hamfahamiani na wenzako kabisa.
Kwanza kule wanapokea watu wanajua noti.
Yes, mnakaa, wewe unasoma noti zako, unapiga chombo chako, mkimaliza maisha yeah.
Hata piano ujue na nyimbo ambazo napiga kinanda.
Piano pia unapiga?
Nilijifunza kile cha kuchanga kile. Nadhani kuna nyimbo baadhi ni za Mungu lakini za kanisani.
Ah, okay.
Sasa napiga njooni kwa mponya, napiga kinanda kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nina utundu fulani. Unajua ukishajua noti, hivi vyombo hivi havikupigi chenga.
Kwa nini Popo kabla Noah hajapiga?
Yaani Popo nilimaanisha kwamba huu wimbo niliimba kwamba kuna wale wanaume wanawatelekeza wake zao na watoto, wanazunguka huko na michepuko, wanakesha kwenye mabaa, unakuwa kama popo, unakesha.
Okay.
Kwa hiyo na pia kuna wanawake pia wanaowatelekeza wanaume.
Na wenyewe wanazunguka kwenye bana, wenyewe kama popo. Tupate Popo.
Yes. Uliniacha mpenzi ukaenda, ukaniacha mimi nateseka, wamekuja kukudanganya, ukaniacha nawe ukaenda. Umenitenda mpenzi sitosahau, inaniuma sana moyoni mwangu, nilikuhesabu katika maisha yangu, sikujua kama ingekuwa tabu. Uliniacha mpenzi ukaenda, Ukaniacha mimi nateseka, wamekuja kukudanganya, ukaniacha nawe ukaenda. Umenitenda mpenzi, sitosahau, inaniuma sana moyoni mwangu. Nilikuhesabu katika maisha yangu, sikujua kama ingekuwa tabu. Umenitenda mpenzi, sitosahau, inaniuma sana moyoni mwangu. Nilikuhesabu katika maisha yangu, sikujua kama ingekuwa tabu. Mbona unarudi sasa? Umechelewa, nimeshaolewa. Sitaki tena matatizo, sikumbiwa moyo wa chuma. Habari zako nimezipata kabla hujaondoka. Ulikuwa mtu wa matukio, kila mtoto na mama yake, na michepuko kila kona. Safari zako za kwenda Ulaya zimeishia wapi? Ulikuwa uishi kujigamba, ulikuwa uishi kujisifu, sasa mbona warudie? Nimechoshwa na masimango, kejeli, dharau ni tabia yako, hapana. Tamaa yako imekuponza, kwenye viwanja umekatiwa majina, wanakuita popo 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 popo, unakesha mpaka majogoo. Popo popo
Popo, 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 popo,
popo
popo,
no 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 no. Popo
popo, popo, popo,
unakesha mpaka majogoo. Popo
popo.
popo Papa Noah solo. Wimbo wangu unaitwa Popo.
Mtazamaji wa Showcase anaitwa Sara Masauti, wimbo unaitwa Popo. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilipata bahati ya kuwa nominated kwenye tuzo za TMA. Kwa ndo ukae ujue ni tuko na mwanamuziki ambaye ameshafikia kwenye viwango vikubwa mno. Hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Nani mwandishi wa tungo zako?
Mwandishi ni mimi mwenyewe, mtunzi ni mimi mwenyewe, na mpigaji gita wa nyimbo zangu ni huyu
Okay. Okay, Papa Noah.
Papa Noah.
Hongereni sana. Na chemistry yenu inaonekana imekuwa nzuri kwa sababu kuanzia studio mpaka kwenye television.
Yaani kwa kweli huyu sio mpigaji solo wangu tu, huyu ni ndugu. Kwa sababu tumetoka wote Arusha, alafu tukakutana huku Dar, alafu tumefanya kazi East Africa pamoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaheshimiana sana na Papa Noah. Kwa hiyo hadi bendi yangu mimi huyu ndo atakuwa mpiga solo wangu. Labda itokee kaumwa kwa safiri. Kwa hiyo mimi namshukuru Papa Noah sana, da anasupport. Kwa hiyo hata changamoto wimbo wangu mpya ni yeye amepiga pia gita, namshukuru Mungu.
Okay. Okay. Changamoto ulikuwa unazungumzia nini kwenye wimbo wako mpya?
Yaani nimeimba tu yani changamoto za maisha.
Okay.
Kuna mambo mengi watu wanapitia.
Sawa. Nyimbo zako zote hizo ambazo umeshazirekodi, video tayari bado?
Video bado.
Video bado.
Lakini zinakuja video soon. Maana nitatoa kwa pamoja.
Okay. Kwa pamoja. Mimi nakukaribisha kwa mara nyingine. Video zikishatoka, karibu sana kwenye showcase.
Thank you so much.
Sawa, sasa natamani nisikie wimbo wa tofauti kabisa na nyimbo ambazo mmekuwa mkiimba.
Sawa sawa sawa.
Kwa sababu showcase wanaangalia lika lote na at least tumewapa Tumekata kiu ya wazee, wamesikia Papa Lolo na vitu kama hivyo.
Warumbo.
Nataka sikie wimbo wa sasa hivi ambao unapendwa, unashiriki kwenye mabendi kila siku. Generation ya sasa hivi ambayo inaweza kaa copy japo kidogo.
Kaja umbani rudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia, ameumisi utamu, kachakopa kalamba garasi, kaishiwa mazikini. Peni taarifa za Beti Mkwasa, misimkumbukizini. Mwambieni, mwambieni mali yake shali, aha, punguze kampeni, jimbo lisha chukuliwa. Hey, mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa, apunguze kampeni, jimbo lisha chukuliwa. Weka baki mbembe harijojo hatari harijojo pulia patupu, nipo chale chale jojo mbe mbe. Alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa. Penzi kalijaza ndindindi, kanimwagia mwemwere mwemwere. Pole ya kwako kidingi, kwa kudandia ngedere, simu za usiku wa saa 6, kunidemu ista, kutwa kujikomentisha, kujitumisha vipicha.
We.
Mwambieni, mwambieni mali yake shaliu, aha, punguze kampeni, jimbo lisha pompo poropoto pompo.
Sawa, hebu shikia hapo hapo. Shikia hapo hapo. Huu utamu huu nikiutaka na nikitaka kumuona Sara Masauti na hivi vitu kwenye bendi nampata wapi?
Sasa kwa sasa hivi mimi nina bendi yangu inaitwa Masauti Music Band.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukanipatia kwenye bendi yangu, labda itokee bendi yangu haina kazi, ndo nitataarifu mashabiki kwamba leo niko nimechukuliwa na bendi fulani, bendi fulani. Lakini sasa hivi mimi
Okay. Bendi yako inapiga wapi na wapi?
bendi yangu kwanza ni main band, yani so full ile watu wengi, watu wachache tu, sana sana inadili na makazi yake hotelini, party, harusi.
Yes. Ah, okay.
Kwa hata ikitokea kwenye baa, lakini ili mradi ni ile kiwango cha pesa yangu naitaka kwenye bendi yangu waniridhishe, ndo nitaenda.
Okay. Wakakupa.
Lakini sana inadili kwenye mahoteli.
Kwa mtazamaji ambaye anaangalia hapa, ana shughuli yake, ana harusi, ana send off, ana nini, mkikubaliana mpunga, bendi inaitwa Masauti?
Masauti Music Band.
Masauti Music Band. Ndio swali langu kwa hilo tu la msingi. Papa Noah, mimi nakushukuru sana. Kwa vile leo ilikuwa ni siku ya Sara.
Ndio.
Wewe kuna siku yako lazima tuje tukae tuzungumze hapa.
Asante sana, itapendeza kabisa kabisa.
Na gitaa iimbe sana. Tupate muda wa kuzungumza, tumjue Papa Noah vizuri. Leo ilikuwa ni siku ya Sara Masauti, mwanadada mrembo, CEO wa Masauti
Kabisa. Yeah.
Sawa kabisa.
Music Band.
Oh, umeenjoy hujaenjoy?
Mimi nimeenjoy show sana. Najua hata mtazamaji ameenjoy kwa sababu muda tu unatupa mkono. Natamani tuendelee zaidi lakini sawa.
Hatari.
Sasa Sara unapatikana kwenye social media, Instagram, X, Facebook,
Yeah. TikTok Sara Masauti, Facebook Sara Masauti, WhatsApp Sara Masauti, Instagram Sara Masauti, YouTube Sara Masauti.
TikTok.
Kwa hiyo jamani, mwingie, mnifuate, mfollow, ni subscribe.
Wakufuate. Sawa.
Tawashukuru sana.
Sawa, wakati tunaondoka natamani nisikie wimbo wa kumshukuru Mungu.
Okay. Nitaimba Ekueme. Na nadhani mimi pia nina hofu ya Mungu na
Sawa. Nafikiri aanze kupiga na hofu ya Mungu eh? Au hata simetoka makanisani yenyewe wimbo wa kumshukuru Mungu. Kwa sababu Mungu anatuvusha kwenye mambo mengi sana.
ninampenda Mungu kwa kweli. Alafu nadhani ulinipigia sikigi. Na nipigie si.
Mimi niage kabisa.
You are the living God.
Sasa usikia Sara, mimi naaga kabisa, alafu tunaucheza wimbo. Sema hiyo gitaa ianze kupiga.
Huu ni wa taratibu.
Gitaa ianze kupiga kidogo kwa chini.
Si unataka wimbo wa Mungu?
Hivyo hivyo. Gitaa ianze kupiga kwa chini, mimi nimwage mtazamaji, alafu tutaumaliza nao, si ndio?
Sawa sawa sawa.
Sawa. Papa nisikie wewe gitaa kidogo kwa chini, yes. Mtazamaji wa Showcase, nakushukuru sana kwa muda wako ambao umekuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa nakwenda kuhitimisha. Nimekuwa na wakati mzuri sana na Sara Masauti pamoja na Papa Noah.
Tumekuwa na wakati mzuri kwenye showcase. Umemsikia Sara Masauti ni nani, ametokea wapi na namna ambavyo amekuwepo kwenye game na changamoto pia. Kwa cha msingi, kama una support kitu kizuri, muziki mzuri, usiache kumsupport Sara Masauti pamoja na Papa Noah. Wana bendi yao, na kama una shughuli yoyote, iwe ni shughuli ya kikazi za kawaida, corporate tunaziita, iwe ni harusi, send off, kipaimara, ndio, kitchen party, Sara muite tu, mpe mtonyo, atakufanya kazi yake vizuri. Usiache kunifuatilia kupitia Instagram, X pamoja na Facebook, natumia Timothy Chelula, lakini vile vile TikTok nipo. Usiache kwenda kusubscribe Azam TV TZ pamoja na UTV TZ. Tukutane kwenye showcase nyingine. Bye bye. Tunakuacha na wimbo sasa huu hapa wa kumshukuru Mungu kutoka kwa Sara.
Onyenwe anyezite ndimonzio kanonyere hanyi. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. Na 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 na. La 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 la.
Shukrani sana.
You are the living God, oh. Yes, and no one like